Yako mengi ya kushangaza duniani, lakini Waswahili wanakuambia kashangae feri, kule shilingi ndogo inazama, lakini meli kubwa inaelea. Waswahili bwana. Hawa wakasema mganga hajigangi. Hivi ushawahi kuwaza nabii anapata ugonjwa wa kupooza baada tu ya kupiga chafya? Hivi ushawahi kuwaza nabii na mtume anapooza mwili mzima eti baada tu ya kupiga chafya? Huenda ikawa inakushangaza. Yule yule ambaye anaweka mikono kwa watu nao wanapona, yeye akipiga chafya eti anapooza mwili mzima. Na hii imetokea hapa hapa nchini Tanzania. Ni mtume na nabii Joakim Kimanza. Kiongozi huyo wa kanisa la Jesus Power Miracle lililopo jijini Dar es Salaam, Kimara Temboni, ameshangaza watu wengi wakiwepo waumini wake. Wenyewe wamekuwa tu wakipata huzuni baada ya baba yao wa kiroho kupooza mwili mzima. Na si tu kupooza mwili mzima, bali ni mara baada tu ya kusherehekea nao ibada ya kupokea mwaka mpya. Ye mwenyewe akijieleza anasema, siku ya tukio nilitoka madhabahuni kuomba, nikaenda ofisini, na ofisini humo huwa kuna kitanda lakini pia na bafu. Basi nikachukua mswaki wangu ili nikajisafishe kinywa. Basi katikati tu ya kufikiria nikasikia sauti inaniambia rudi chumbani. Anasema niliitii sauti hiyo, nikarudi na kukaa kitandani. Lakini nilipokaa tu kitandani nikapata wazo la kuchaji simu yangu. Anaendelea kusema, wakati ninainama chini ili kuchaji simu yangu, basi chafya ikanivamia. Nikapiga chafya. Nilipopiga tu chafya, nikasikia usawa wa kiuno nyuma ya mgongo kimevunjika kitu kama kitu aina ya kuni, yani kama kuvunjika kwa kuni. Na nikasikia kitu kama umeme unapita mwilini, na ghafla nikashindwa kufanya chochote. Nikaanguka na kupooza. Nilijikuta tu najishusha chini taratibu, nikawa nimeanguka chini. Sekretari wangu alisikia anakuja ofisini, akauliza nini kimetokea. Sikuweza kumjibu chochote. Basi naye akaita watumishi wengine na kunisaidia. Tatizo likazidi. Hii ni baada ya kiongozi huyu pia wa Umoja wa Mitume, yani rais wa Baraza la Mitume na Manabii original, sio wale feki kwa mujibu wanavyojiita wao, alisema amepata matibabu ili aweze kurejesha hali yake ya kawaida, lakini ikashindikana. Akanunua madawa, hata akaagiza kutoka nje ya nchi huko Marekani, lakini pia ikashindikana. Lakini nabii huyo amesema ya kwamba vipimo vimeonyesha yeye pingili zake za uti wa mgongo mojawapo imefyatuka na kugusa mshipa wa fahamu, ndio maana imekata mawasiliano kutoka juu kwenda chini ya mwili. Lakini changamoto ni nyingi. Changamoto mojawapo ambayo amepatana nayo ni mitazamo ya watu. Unajua bwana, unaweza kuwa na marafiki lakini wakati wa changamoto wasiendelee kuonyesha faraja. Anasema wakati wa jaribu langu, baadhi ya watumishi wa Mungu waliokuja kuniona wamesema wazi kwamba itakuwa nimelogwa, eti nimelogwa na watu ambao nilikuwa nikiwashambulia katika maombi. Niliukataa ushauri huo. Na siku moja kwenye maombi yangu nikaona maono. Mungu aliniletea mtoto mdogo kati ya miaka 4 hadi 5 hivi, akaniambia kwamba mimi jaribu langu ni kwa sababu nimefanya huduma miaka 18 bila ya kupumzika. Je, wewe una maoni gani? Ulitegemea kitu kama hichi kumpata mtume au nabii? Au una mtazamo gani katika jumla ya jambo lote? Unaweza kaandika comment zako hapo chini. Usiache kushare, kusubscribe, kulike. Na mimi naitwa Kelvin Bagaile. Hii ni Masanja Television. We do gospel. Keep watching.